INDRIVE kupitia taasisi yake ya BIGINIT imetoa mafunzo kwa wanafunzi zaidi ya 100 kutoka shule za sekondari kupata elimu ya kujitambua na kuweza kuchukua hatua zitakazowaletea mabadiliko binafsi, lakini pia kuleta maendeleo ndani ya jamii zao. Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha wanafunzi kujitambua.
Sisi tuko hapa, sisi ni kama ndio taasisi mama ya our IT BIGINIT. Ya. Kwa ni jinsi gani litarudisha ile faida kwa jamii, ndio IT BIGINIT wako pale kurudisha kile kidogo kwa jamii, na imechagua irudisheje? Irudishe kwa ajili ya kuwawezesha vijana wadogo kwenye njia tofauti. Mwanzo kama nilivyosema, walikuwa wamefocus kwenye IT na sasa hivi umeona wanaenda zaidi kwenye kuwapa capacity au kuwawezesha vijana katika uongozi, wakijua ndio lengo pia sahihi la kubadilisha na kuboresha huduma kwa jamii.
Kwanza hii project imenipa kwanza confidence hata hapa nimesimama mbele yenu. Moja, cha pili pia imeniwezesha nifike sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam. Cha tatu pia imeniwezesha kuwa na kujua internet zaidi. Nilikuwa naweza tu kuingia Google, sasa hivi naweza kuingia YouTube, TikTok kwa ajili ya mambo yangu mbalimbali ya kujisomea. Pia hii project imeniwezesha kuwa na uwezo wa kuongea hata mbele ya watu wazima kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo ya jamii yetu.
Nipo katika project hii ya BIGINIT na itanisaidia katika kuwa kiongozi bora na mwanajamii bora baadaye, kwa sababu tunajifunza mambo mengi ya kuongoza watu na kuwa kiongozi bora katika future, na inatuelekeza jinsi ya kutumia internet.
Works in Tanzania for more than 3 years, but before it was BIGINIT project, and we focused on IT skills. We taught kids computer science and different skills like web design and gaming, how to develop games, etc. But then we decided to look broader and we focused on developing leadership skills.